Katika kipengele hicho. Captain Hamad, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, sawa. Katika hatua hii ambayo sasa tumeona hapa wengi wamezungumza katika swala hili, nyinyi sasa mliopewa dhamana ya kusimamia sekta hii, mtafanya nini ili kuzima mitazamo hii, lakini pia na naweza kusema hamasa za wananchi katika masuala haya ya uchumi wao?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nikubali kwamba fukwe ni sehemu muhimu sana katika uchumi wa buluu, kwa sababu fukwe ndio kiunganishi kati ya ardhi na sehemu za bahari. Lakini tukubali kwamba fukwe yenyewe ina matumizi mengi na watumizi ni wengi. Tuna wavuvi wadogo wadogo ambao wanatumia fukwe, kuna wakulima mwani, kuna wafugaji wa majongoo, kuna watembeza watalii, lakini pia kuna sehemu ambazo ni zatumika kijamii, majengo ya watu, huduma za kijamii. Sasa utakuta kwamba hii fukwe kwa sasa kuna ushindani wa kupata nafasi, tunaita competition space. Kwa hili ndio tatizo ambalo kwanza sasa hivi linatusumbua, na hili baadaye nitakuelezea ufumbuzi wake nini. Lakini ningependa pia kufanua kwamba tunapozungumza fukwe hatumaanishi ule mchanga tu, tunamaanisha maeneo ya mikoko pia, ambayo ni sehemu muhimu sana kwa mazalia ya samaki na vitu kama hivyo, ambayo yanahitaji kutunzwa. Lakini pia kuna maeneo mengine ya mawe na vitu kama hivyo, hizi zote ni sehemu za fukwe. Sasa labda swali muhimu ni kwamba sisi tuna mipango gani? Mipango iliyopo ni kwamba ili kwanza kuondoa tatizo katika fukwe, kwamba mmoja anauza samaki, mmoja anafanya hichi, mmoja anafanya hichi kwa pahali.